Ni Jumatatu ya Julai 28 mwaka huu 2025. Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitishe katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, siku ya hukumu, vicheko na vilio vinatarajiwa kusikika leo CCM itakapotangaza makada wake waliovuka hatua ya mchujo wa tiania ya ubunge na uwakilishi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. ACT CHAUMMA za paa kuikomboa Dar es Salaam. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Trilioni 5 za umma hatarini kupotea kifisadi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. INEC yavihakikishia vyama uwanja sawa wakati wa kampeni. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ofisa wa jeshi alivyonusurika kifungo jela kesi ya unga. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Benki ya NMB ya ng'ara maonesho ya Sabasaba mwaka 2025. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 16 hadi wa 17 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi, kusuka kunyoa, kamati kuu ya chuja majina wanaotaka ubunge udiwani mikononi mwa wajumbe, mabadiliko ya katiba, hoja ya vijana yaongeza presha. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Simanzi ya tawala mili ya wanafunzi ikiagwa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Askofu Gwajima afunguka mapya. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Mwalimu ajiua kwa moto ndani ya nyumba, chanzo cha tajwa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Vyama vyaililia haki uchaguzi mkuu, INEC yataka uvumilivu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, majimbo 272 kuamua rais na wabunge. INEC yasema uchaguzi utakuwa huru wa haki unaoaminika. Yahimiza kampeni za kistaarabu, wafungwa kumchagua rais tu. Vyama vya upinzani vyaridhishwa maandalizi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Biteko, tubadili mtindo wa maisha kuzuia vifo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. NMB yatoa milioni 100 maandalizi ya 88. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. CCM masikio kamati kuu leo uteuzi, yahimiza mshikamano vyama vya ukombozi Afrika. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. CHAUMMA yafunguka sera ya ubwabwa mgombea urais. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtuhumiwa wizi unyang'anyi auawa kwa risasi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. TAMISEMI ya hadharisha msongo wa mawazo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, 80% ya vifo vinavyotokea vinazuilika. Hayo yamesemwa na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Biteko. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Apongeza mwamko wa Tanzania NBC kuchangia milioni 700. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Wadau wa uchaguzi wasisitiza amani. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Mvutano mpya watikisa juhudi za amani mashariki mwa DRC. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru ukweli daima, pombe kali tishio ajali za bodaboda.
Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Ngorongoro ya twaa tuzo Afrika. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Taifa Star yabeba kombe la CECAFA. Timu ya Taifa Star imetwaa taji la michuano maalum ya kombe la baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Wadau watoa neno ujio mabasi mapya ya mwendo kasi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. INEC yavipa fursa vyama vyote kujinadi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Rais Samia kufungua kongamano la elimu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Walimu wapigwa msasa kufundisha kidijitali. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kesi wizi wa shehena ya mafuta kutajwa leo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Majira, vyama vya siasa INEC wateta kuhusu uchaguzi, uwazi, kampeni za kistaarabu vyahimizwa, ufafanuzi wa wagombea watakaojitoa waanikwa, wafungwa mahabusu kumchagua rais. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kanisa latoa pole kwa familia za masista waliofariki. Kanisa Katoliki kupitia mashirika ya masista limetoa pole kwa familia masista watajwa wawili wa kanisa hilo jimbo la Moshi waliofariki kwa ajali ambapo sasa watazikwa wiki hii. Habari hii undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Ilani ya ACT Wazalendo kujibu kilio cha Watanzania. Chama cha ACT Wazalendo kimesema ilani yake ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inayotajwa kuzinduliwa hivi karibuni imelenga kutoa majibu kwa changamoto zinazowakabili Watanzania. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Pinda avipa somo vyama vya ukombozi akimwakilisha Samia. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mtuhumiwa wizi wa pikipiki ya uawa akiwakimbia polisi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Tanzania Rwanda za saini hati za makubaliano. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Kuandika wosia kunavyofukuza migogoro ndani ya familia. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Majira. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Mtazamaji, mimi ni Nuru Mangi, endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.